Kocha kipindi cha kwanza ukiangalia, kwanza mimi nimempongeza. Kwa maana ya timu kubwa lazima wachezaji wote waliosajiliwa wapate nafasi, sio kubaniana baniana. Kipindi cha kwanza umeona ameanza na wakongwe Diarra, Dickson Job, Mwamnyeto na Max Nzengeli. Kuna mkongwe mwingine aliyokuwepo. Wachezaji wote saba walikuwa wageni. Umeona? Kama walikuwa wageni, nini kilichokuwa kinafuata?
Ndio.
Lazima uone kwamba kuna utofauti. Hebu niambie kipindi cha pili. Boli mechisheni imeonekana. Boli ambayo inatakiwa,
Uswadi wale kada jaeka.
umeona? Boli ambayo inatakiwa kila mtu apate kufanyaje? Yes, yeah, ngoja.
Apate?
Apate kuenjoy na raha ya timu kubwa ishinde dakika za mwisho bwana. Umenielewa? Raha ya timu kubwa ishinde dakika za mwisho. Mtu utoke umechangamka. Sio unaanza vizuri unamaliza vibaya, ndio nini?
Kuna watu washaanza kuchambua Young Africans, wanasema kwamba kocha atoboi afiki Disemba timu haijacheza vizuri hapa.
Waulize. Huu ni mchezo wa tano watu tunashuhudia. Mchezo wa ngapi? Lion Sport, Mwananchi Day, Ngao ya Jamii, Klabu Bingwa, Pamba. Mchezo wa ngapi? Tumeruhusu magoli mangapi?
Yaruhusu baba.
Goli moja tu la kujifunga. Kwa namna timu pinzani kupata goli kwetu, labda Yanga tujifunge.
Kwa mpira huu unapocheza Young Africans hauridhishi.
Nasema hivi, chini ya Romain Folz, timu pinzani kupata goli labda Yanga tujifunge. Umenielewa? Kama Yanga tujajifunga, timu mpinzani hawezi kupata goli.
Eh?
Timu pinzani haiwezi kupata goli. Nataka nikuulize mkubwa, hapa tunavyosema timu ambayo inaweza ikaleta upinzani kwa Yanga ni timu gani?
Pamba kaleta upinzani hapa Pamba.
Amekula ngapi?
Jumatatu.
Ngapi?
Jumatatu.
Sasa upinzani huu
Kipindi cha kwanza alileta upinzani.
amefungwa hajafungwa?
Amepasuka.
Kwa hiyo ameweka hajaweka?
Amepasuka.
Sasa
Manake asingekuwa bora msingefunga mabao matatu.
sisi tulikuwa tunamvutia kasi, maana amekuja. Sasa Yanga tukifanya ukatili vipindi vyote viwili, kuna timu itakubali kucheza na Yanga? Nakuuliza waandishi mseme, kama Yanga ikifanya ukatili vipindi vyote viwili, kuna timu itakubali kuleta timu kucheza na Yanga?
Eh?
Itaogopa kwamba wewe unapeleka nani? Unapeleka timu yako motoni. Unataka nini? Kwa ni namna mwalimu alivyowasoma Pamba Jiji kwamba Pamba Jiji wanakuja hapa lazima atakuja kufanya mashambulizi na kufanya zuio. Lakini niwapongeze pia Pamba Jiji, wamekuja kwa kufunguka. Hao yani kwanza walituheshimu na wakakubali kucheza mpira wa kibabe. Tupishane, mimi niende golini na yeye aje golini. Lakini ubora wa Yanga ndio ulioamua matokeo. Ubora wa Romain Folz ya kujua game plan nini akifanye ndio kilichowafanya Pamba Jiji wapate nini?
Shukrani sana.